Bwana, hii ni W News ya Wasafi Media ikiripoti kutokea hapa eneo la Simanjiro ambapo waziri kutokea ofisi ya makamu wa rais anayesimamia masuala ya muungano na mazingira Mheshimiwa Suleiman Jafo ameweza kufanya ziara katika mradi wa bwawa la kunyweshea mifugo hapa halmashauri ya Simanjiro, bwawa linalojulikana la Langai, na mradi umeweza kugharimu milioni 127 ambapo Mheshimiwa Dr. Suleiman Jafo hajaridhishwa na fedha hizo. Kwa hiyo ametoa maagizo kwa mkandarasi kuhakikisha kwamba mradi huu uweze kukamilika ndani ya tarehe 15 mwezi Januari. Kupitia W News ya Wasafi Media, hii hapa ripoti kamili.
Kwa hiyo hapa kazi hii cubic umeweka cubic mita ngapi sasa hivi?
Hicho kibanda. Hapa tumeweka kubikiti mita 100 za mawe 100 ambao ukizigawanya ni kama lori 28 ambazo tumeweka.
Cubic mita? Nyie sema uwe cubic mita ngapi kwa?
Kwa mujibu wa mkataba wa Mheshimiwa Waziri ni cubic mita 100, lakini tulipokuja kupima volume, upana na urefu, tukakuta ni cubic mita 50.4.
Sasa ulichoweka ni 100 au 50.4?
Sasa kwa sababu amekuja akapima sikuwepo, nadhani kwamba hiyo haina shida. Tutakuja kupima engineer na engineer wangu tutakuja kupima kitakacho halisia utakaoonekana
Wewe unavyofikiri kwamba hapa cubic mita ngapi?
100.
Are you sure ni 100?
Kwa mahesabu yangu
Hatuwezi kupima tukiwa site hapo hapo tujahakikisha kama umesema wewe ndio mkandarasi unasema ni 100 au sio 100?
ndio.
Maana wewe tumekukabidhi hii kazi.
Sawa sawa, ndio.
Sawa? Hapo wataalamu wanasema nini? 100 hazijafika 50.4. Wewe unasema hizi unavyodhani wewe ni 100 au sio 100?
Mimi kwa mahesabu yangu ni 100, lakini kwa sababu tunakuja kupima.
Wewe ndio uko hapa site au kuna mtu wako yuko site?
Engineer alikuwepo, alitoka, bado mimi ndio nikaja juzi.
Kwa hiyo hii ni 100. Lete tape measure tupime hapa.
Engineer aliniambia kwamba 100.
Hatutaondoka mpaka tujue ni cubic mita ngapi. Chini hapa. Sawa eh? Sasa kwa jicho la haraka haraka hili tuta ukipima juu huwezi kupata mita 4 kote. Umeelewa mkandarasi? Ukilipima lote hili mpaka kule nyuma, nikianzia hapa huwezi ukapata mita 4. Maana yake utapata sehemu nyingine mita 3 tena za kulazimisha, sehemu zingine umezidi kabisa mita 3.5. Kwa mfano hapa ulipopima mita 4 tayari umeshaenda bega la kwenda chini tayari. Maana yake sio mita 4 kamili. Kwa hiyo jambo la kwanza, hili tuta linatakiwa lifanyiwe marekebisho. Hiyo pointi namba 1. Si umeelewa mkandarasi? Engineer anaosimamia hapa clerk of work hapa ni nani? Njoo hapa bwana. Wewe si ndio uko site siku zote hapa? Unajiridhisha vipi hili tuta wakati nani wewe unajua kama ni mita 4 juu? Alafu
Kwa hiyo tumekuja kupima hapa tumekuta mita 4, ila kwa sasa kwa sababu analipa kwa volume, volume zake zilikuwa 2800, kupima hazikufika 2800. Kwa hiyo sisi tunamlipa kwa zile volume ambazo amefanya tu. Kwa ili tuta zima, Mheshimiwa Waziri, ilikuwa na yani volume zote ukihesabia kwenye BQ yake na milioni 56, lakini kwa volume tulivyopiga mahesabu tupata volume 1155 tu kwa ambazo atazolipwa hizo.
Sasa ngoja. Ambao volume 1155 inakuwa ni kiasi gani?
Kwenye ukipiga kwa 20,000 unapata milioni 23.
Milioni 23. Nilivyoingilia hapa mwanzo nilikuwa nimechukua nani kitabu changu. Nilikuwa naangalia project value. Sio umeelewa? Nilikuwa nasema hapa ndio mita milioni 100 na ngapi? Na 27. Naangalia kitabu na naingia pale nasema milioni 127. Kwa haraka haraka sikuiona milioni 100 na ngapi? Na 27. Sio umeelewa? Ndio maana nataka kila mtu azungumze. Nilipokuwa na kitabu hapa, wasaidizi wangu wanajua kwamba nilikuwa naangalia kile kitabu. Hapa project hii ni kiasi gani? Milioni 127. Nilivyoangalia kwa jicho la haraka hapa sikuona hiyo milioni 127 kwa hapa. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 15. Mpaka tarehe 15 Januari tunataka mradi huu huo umekamilika 100%. Mkandarasi tarehe 15 Januari, kuna mashaka?
Mashaka hapo kwenye malipo, kwa sababu hata malipo leo ya kwanza hayo advance ambayo mkataba sema pewa advance payment sikupewa zaidi ya miezi 3, lakini nikaja kufanya kazi na pesa yangu niliyokuwa nayo mpaka wamekuja kunilipa zaidi ya miezi 2. Sasa tunapotoa tarehe 15 mwezi Januari, na wasiwasi kwamba hiyo hela naweza sipate, kwa sababu inatakiwa kwamba hiyo pesa uniipate ndani ya wiki hii au Jumatatu upate hiyo hela. Sasa isipopatikana hiyo hela sitaweza kukamilisha ndani ya hizo tarehe ambazo mapungufu yalionekana.
Wewe unataka uniambie mkandarasi wewe huna uwezo wa kutengeneza hii kazi?
Uwezo nao na ndio maana
Umesema by tarehe 15 Januari kazi nini ikamilike. Mliingiana mikataba wenyewe na mkakubaliana mpaka mwezi wa 10 kazi haijakamilika. Leo ninapozungumza mwezi nini? Mwezi wa 12, nimetoa provision mpaka Januari tarehe 15, tunataka wananchi wanufaike nani. Kwa hiyo sasa mkandarasi na client halmashauri mkae pamoja. Nini mtafanya by tarehe 15 mradi nini huo umekamilika. Hatuwezi kusema mradi kama huu unaenda unaenda unaenda, haiwezekani. Unless otherwise tuseme tutoe hizi fedha tuwapelekee halmashauri nyingine wanaoweza kutumia fedha waweze kupata maendeleo.